Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu, mpenzi mtazamaji wa Swiratwa Online TV, tupo tena studio na Shekhe Yusuf Diwani Gogol Bahari Samahatu Shekhe kuweza kuzungumza naye majambo kadha wa kadha ambayo yapo katika dini yetu, lakini kikubwa tunatembea na anwani yetu ambayo tunasema tunausoma Uislamu tuwe akina nani ama tuwe wakina nani, kwani sababu ya elimu hii kuweza kumfikishia hapa Shekhe Yusuf Diwani na kuweza kuzungumza na baadhi ya wanavyuoni na sisi wapenzi watazamaji tunaofuatilia chaneli hii, lengo ni kutuinua kiuchumi, lakini pia kutupa elimu ya manufaa katika elimu zetu ambazo tunazosoma, mfano balagha, swafa na wengine na elimu nyingine kadha wa kadha ambazo tunazosoma, vipi tunazifanyia kazi katika kutoa katika vitabu na kufanya matendo yakawa yenye kutuletea sisi tija biidhnillahi alkarim. Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali mwalimu?
Wallahi hali namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, na hasa ukizingatia tunaelekea katika tarehe 5 ya mwezi wa 6 mwaka 2022, tutakuwa na semina bora kabisa ya maarifa ya fizia il-Qur'ani, kwa maana maarifa ya sayansi ya Qur'ani katika shule ya Al-Haramaini pale Ilala biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Sawa sawa. Naam. Sawa sawa. Na mpenzi mtazamaji, hivyo ndivyo ambavyo Sheikh Yusuf Diwani ameweza kutupa dondoo kwamba mnapo tarehe 5 mwezi wa 6 2022 kutakuwa na semina kubwa kabisa kwa ukubwa wa aina yake ambayo ameweza kuiandaa. Kama tunavyofahamu, Sheikh Yusuf Diwani ni mtu ambaye anaweka jambo, anamaliza jambo, anaweka jambo kwa kuweza kumaliza jambo. Semina hii ni kwamba tupo ndani ya sayansi ya Qur'ani. Mengi atazungumza, lakini inshallah tutaweza kuzungumza naye katika vipindi vijavyo. Na leo tunazungumzia Shekhe, vipi kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema kwamba Allah ameteremsha maji katika ardhi hii.
Sahihi.
Sasa lakini ndani ya maji pia tukaambiwa kuna mazao mazuri kabisa. Sasa katika kipindi kilichopita pia ukazungumzia aya ya 32 katika suratu Ibrahim kwamba ndani yake kuna maji ambayo yameteremshwa katika ardhi hii, lakini pia kuna matunda ya katika maji yanapoteremka. Lakini pia ukazungumzia sana uhandisi wa kilimo, jinsi gani Qur'ani imetufundisha kilimo.
Kilimo.
Sasa tunataka tufahamu, je, mtu anaweza kupata fedha kutokana na kilimo?
Sahihi. Sahihi.
Naam.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Naam.
Thumma salatu wassalamu ala khairil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'd.
Naam.
Imma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wetu wa umma Bwana Mtume Muhammadin Mustafa sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anasema kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani, anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin.
Swala. Naam.
Ikhwani, ndugu zangu, pamoja na al-akhi Sheikh Ramadhan, bila shaka tukiwa katika kipindi chetu maalum kabisa chenye anwani inayosema tunausoma Uislamu ili tuwe wakina nani.
Naam mwalimu. Naam. Naam.
Bila shaka katika hili swali ambalo limeuliza katika kipindi hiki ndio swali ambalo tunalotakiwa kulijibu katika vipindi vyetu vyote biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina kadha.
Naam. Sawa sawa mwalimu.
Al-akhi Sheikh Ramadhan,
Naam mwalimu.
ukiwasoma wanavyoni wa magharibi, kwa maana tukisema wanavyoni wa magharibi tunakusudia wazungu. Hawa mabwana wao wanasema kad darasa adadu min alulamai algharbiyin alislam, idadi kubwa kabisa ya wanavyoni wa magharibi huko waliusoma Uislamu vizuri kabisa nje ndani, Minhum, miongoni mwao katika wale ambao waliosoma vizuri kabisa Uislamu, alikuwepo mmoja katika wanavyoni wa kimagharibi anaitwa Bernardo. Huyu alisoma vizuri Uislamu. Wa ghairuhum, na wengine wengi tu ambao wasiokuwa huyo Bernardo aliusoma vizuri Uislamu. Lakini kadhalika baada ya kuwa wameusoma vizuri Uislamu, haya ndiyo walioyasema. Naomba unisikilize vizuri na ndugu yangu anayetufuatilia asikilize vizuri, ili nije niingie katika majibu ya swali lako biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Sawa sawa. Naam.
Baada ya kuwa wamesoma vizuri Uislamu, kwa maana ukisikia kuusoma vizuri Uislamu maana yake ni kuisoma Qur'ani harfiyan, yani harufi baada ya harfi, na kuitafakar kwenda ndani zaidi na mfano wa hayo. Lakini kadhalika ukisikia kuusoma vizuri Uislamu maana yake ni kumsoma vizuri Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Faqala ahaduhum, baada ya kuwa wao wamemsoma vizuri Bwana Mtume Muhammadin na wameisoma vizuri Qur'ani, mmoja katika wanavyoni wa kimagharibi akasema maneno haya: inna risalata alislami hiya afdalu risalati allati jaa biha Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Akasema ujumbe au utume wa Kiislamu ndiye utume uliokuwa bora wenye risala au ujumbe unaoeleza nyanja na sekta za aina mbalimbali, ujumbe ambao unaoeleza nyanja na sekta za aina mbalimbali aliyokuja nao Bwana Mtume Muhammadin.
Sallallahu alaihi wasallam.
Hapa naomba unielewe vizuri al-akhi Sheikh Ramadhan pamoja na ndugu yangu anayetufuatilia.
Naam.
Hawa wanavyoni wa kimagharibi wanasema katika ujumbe mzuri ni ule ambao aliyokuja nao Bwana Mtume Muhammadin, kwa sababu umekusanya sekta mbalimbali biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Muhammad sallallahu
Wa minhum, na miongoni mwao katika hawa waliomsoma Bwana Mtume Muhammad, man qala, kuna wale ambao waliosema anna Muhammadan wa risalatahu huwa shamsul islami ala algharb, na akasema ya kwamba Muhammad pamoja na ule ujumbe wake ulioeleza kwa umakini sekta za aina mbalimbali, bila shaka wakasema ni sawa na taa linalowaangazia watu wa magharibi. Angalia, yani kwa maana sio taa linaloangazia Waislamu, wao wanasema ni sawa na taa linaoangazia watu wa magharibi.
Magharibi.
Maana yake wazungu wanachokifanya ni kuchukua mwangaza wa Qur'ani na Mtume Muhammadin wakaufanyia kazi wakapata manfaa. Na sisi kama Waislamu ambaye Qur'ani ndiyo kitabu chetu, Muhammadin ndiyo mtume wetu, tuwe ni watu ambao tulobakizwa katika giza na tusiyafanyie kazi katika sekta mbalimbali yale ambayo yamefundishwa katika dini tukufu ya Kiislamu.
Naam.
Haya ni maneno wamesema wanavyoni wa kimagharibi.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Lakini wa akhar, na yupo mwingine qal, alisema innahu law kana Muhammadun alayhi salatu wasalam bainana, law kana Muhammadu alayhi salatu wasalam bainana la halla almashakilu alalami. Anasema kama Mtume sallallahu alayhi wasallam tungekuwa naye huku Ulaya, tungekuwa naye huku Amerika, wakasema katika hali za namna hiyo, la halla almashakilu alalami, basi matatizo yote ya duniani yangekuwa ni yenye kuondoka. Kwa maana matatizo ya kiuchumi yangekuwa ni yenye kuondoka, matatizo ya kijamii yangekuwa ni yenye kuondoka, matatizo yote yangekuwa ni yenye kuondoka.
Allah.
Wa huwa yahtasi finjana min alqahwa, ya kuwa yeye Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama ameketi anakunywa glasi ya kahawa. Sasa nini maana yake?
Sawa sawa.
Sikiliza haya maneno ili nije sasa nijibu swali lako biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Sawa. Allah.
Falgharbu wa khasata man darasu tarikh alislam, wanavyoni wa kimagharibi, wazungu hawa ambao wameisoma vizuri historia ya Uislamu, wa qara'u alqur'ana, na wakaisoma vizuri Qur'ani harfiyan, Qad raau fihi ma yudhishu lbasaira waluqul, wameona ndani yake kuna mambo mazito kabisa ambayo yanashtua macho ya mwenye kuona, lakini kadhalika yanaizindua akili ya yule ambaye anayetaka kuwa ni mwenye mafanikio duniawiyan wa ukhrawia, hapa duniani katika hali za aina kadha, lakini kwetu Waislamu pia na mafanikio ya akhera biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Akhira. Sawa.
Kwa hiyo walichokifanya ni kusoma Uislamu, na baada ya kujua Uislamu wakasoma Qur'ani harfian.
Sawa sawa.
Baada ya kuijua Qur'ani harfia wakabaini kuna vitu vinashtua, wakabaini kuna vitu ambavyo vinazindua na kuamsha akili, na bila shaka wakafanyia kazi. Sasa wao ni watu tunaowaita wapo katika nchi zilizoendelea na zinazozidi kuendelea, na sisi tumebakia gizani, na bahati mbaya tunaendelea kudidimia katika giza.
Zilizoendelea. Sawa sawa. Allah.
Hii ni hatari katika hali ya aina moja au nyingine.
Sawa sawa. Na mpenzi mtazamaji wa Shekhe Yusuf Diwani, Shekhe ameweza kuanza kuchambua dondoo kadha wa kadha ambayo kutokana na swali letu, lakini kikubwa tumeona kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam jinsi gani angekuwepo upande huu wa watu wa magharibi ambao wanajiita wazungu, na wazungu wanakwambia wamemsoma sana Mtume, lakini pia wakaisoma sana Qur'ani na wakatamani sana Mtume angekuwa kule Ulaya na Allahu akbar.
Yupo umu.
Ina maana angekuwa Ulaya basi matatizo yangepungua ama yasingekuwepo katika uchumi, lakini pia matatizo ya kijamii, basi angekuwa kule Mtume yasingetokea. Sasa vipi mimi na wewe ambaye tumekaa tunamsoma Mtume na Mtume ni wetu na Qur'ani ndiyo mwongozo wa maisha yetu, vipi maisha yetu yatakuwa ama vipi maisha yetu yanakuwa? Na inshallah shekhe anaendelea kutupa darasa jinsi gani kwamba mtu anaweza kupata fedha kutokana na kilimo. Naam, karibu mwalimu.
Naam, al-akhi Sheikh Ramadhan, mara nyingi sana tumekuwa tuna maneno tunasema haiwezekani kwa shekhe ambaye ameusoma Uislamu vizuri kabisa na kisha matendo aliyoyasoma yakiwa ni ilmu aliyoipata katika kusoma kwake akayaingiza katika matendo, alafu baada ya kuyaingiza katika matendo eti akawa fakiri, hali duni, njaa kali.
Naam mwalimu. Sawa sawa.
Haiwezekani kwa Muislamu wa namna hiyo.
Sawa sawa.
Lazima tu atameki pesa, ataishi maisha mazuri, atakuwa ni mtu mwenye kipato kikubwa biidhnillah. Lakini hili linataka watu wenye akili timamu na wenye kujitambua. Sio kila mtu atafahamu haya.
Sawa sawa.
Na mwingine ukiyasema haya anasema astaghfirullah, astaghfirullah, Waislamu ndio inatakiwa tuwe na hali mbaya, ndio Mungu alivyosema hivyo.
Unapotosha. Allahu akbar.
Wapi Mwenyezi Mungu kasema maneno namna hii?
Allahu akbar.
Sasa mimi najibu swali lako kuhusiana na kilimo, sio maneno yangu, kwa mujibu wa mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Naam.
Lau watu watalima wakajua vizuri zile uslub za kilimo na wakapita katika njia hizo kama ilivyoelekeza Qur'an na sitaelekeza hapa, bila shaka watu watayafikia malengo yalokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Aya ya 32 katika suratu Ibrahim, Allah subhanahu wa ta'ala anasema Allahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda wa anzala minas samai ma'an fa akhraja bihi minath thamarati rizqan lakum wa sakhkhara lakumul fulka litajriya fil bahri bi amrihi wa sakhkhara lakumul anhar.
Ibrahim, naam. Naam.
Allah subhanahu wa ta'ala anasema yeye ndiyo Mwenyezi Mungu ambaye aliumba mbingu na ardhi na kisha akateremsha kutoka mawinguni maji, maji ambayo akatoa kutokana na maji hayo yaliteremka kutoka mawinguni kuja ardhini hapa, akatoa matunda.
Naam.
Matunda hayo Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia rizqan lakum, ni riziki mnayo imiliki.
Naam. Ipata.
Kwa hiyo majibu ya swali lako al-akhi Sheikh Ramadhan anayajibu Allah subhanahu wa ta'ala ya kwamba watu wakilima wakapata mazao wana uwezo wa kumiliki pesa na kuwa katika utajiri ambao uliokuwa mkubwa kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Sawa sawa. Naam. Naam. Mkubwa kabisa. Sawa sawa.
Na haya al-akhi Sheikh Ramadhan tumeona katika nchi zilizoendelea watu wana mashamba makubwa makubwa, wanalima kilimo cha kisasa na wanameki utajiri.
Naam. Naam.
Haya yalitakiwa tuyafanye sisi Waislamu, kwa sababu Qur'ani yetu na mtume wetu Muhammad ndiyo wametuelekeza kuyafanya haya ili tuwe katika hali bora hapa duniani, lakini kwa hali hiyo bora tutakayokuwa nayo hapa duniani tuandalie kwayo uzuri wa akhera zetu biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Waislamu, sawa sawa. Sawa sawa. Akhera yetu, sawa sawa.
Ikhwani, ndugu zangu, tulieleza katika darsa lililopita al-akhi Sheikh Ramadhan, tulieleza katika sala zima la kilimo, na Allah hapa ametufunza rumuzu az-zaraa, kwa maana Allah subhanahu wa ta'ala ametuelekeza alama za kuwa hapa panahitaji watu wawe na tabia ya kufanya ilmu ya kilimo.
Naam mwalimu. Kilimo, naam. Kilimo, sawa sawa.
Angalia samaajab na muujiza. Baada ya Mayahudi kutazama na wakabainia kwamba Waislamu kama wataachiwa kuwa na akili salama na wakayafanyia kazi yaliyo ndani ya Qur'ani harfiyan, basi bila shaka dunia nzima itatawaliwa na Waislamu, kwa sababu siku zote bililmi walmali yabni au yubna annasu mulkuhum, anasema kutokana na ilmu na mali basi ndipo watu hujenga ufalme wao, hujenga tawala zao.
Na Waislamu. Sawa sawa. Zao, sawa sawa.
Kwa hiyo lazima kwanza kuwe na mali na kuwe na ilmu, kwa sababu inawezekana una ilmu na ilmu uliokuwa nayo ni nzuri, unaweza kuingiza katika utendaji, lakini mtaji huna.
Sawa sawa.
Kwa hiyo lazima ipatikane watu wenye pesa watakaopushi maarifa ya ilmu yako, ili yale maarifa ya ilmu yako na wewe yawe na kazi kubwa kiasi ambacho bila shaka tutakwenda kumeki pesa biidhnillah subhanahu wa ta'ala, na mambo yatakwenda katika hali ya aina kadha.
Sawa sawa.
Sasa baadhi ya Mayahudi waliposoma aya za namna hii, walichokifanya wakasema, hapa tukiwaacha Waislamu waamke katika haya, subhanallah, hakuna yoyote atakayewafikia kwa uwezo, kwa kipato, kwa uchamungu na mengine mengi katika dunia hii.
Allah.
Sasa tuwalaze usingizi. Sikiliza hapa, kwa maana tuwaweke fikra katika mawazo yao ya kwamba Muislamu ni mtu dhalili, mtu duni, mtu mwenye hali mbaya, choka mbaya.
Allah.
Huyo ndo Muislamu wa kweli. Angalia hata mtume wao alikuwa ni mtu ambaye hakuwa na uchumi, yani ndio mnadanganywa hivyo, na fikra hizi zikawa zimekaa katika masikio na macho na akili za watu, na wao wameabeba jinsi yalivyo mawazo ya Kiyahudi wanaingiza kwenye dini. Shida sasa inakuwa katika mazingira haya. Sikiliza sasa, Allah ametueleza suala la ilmu ya kilimo.
Naam.
Hii ametueleza karne ya 7 biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Angalia katika karne ya 19 na karne ya 20 ndio watu wanakuja kutengeneza taasusati mbalimbali, kwa maana kutengeneza taasisi mbalimbali, idara mbalimbali zinazoshughulika na masala ya kilimo.
Kilimo sasa.
Tena hao wanaoyafanya hayo si hata Waislamu, na wanapata fadhila zilizokuwa kubwa. Wanatembea katika mawazo ya Kiislamu, wanatembea katika basairi al-Qur'ani, yani kwa maana mwangaza wa Qur'ani, na wanafanikiwa. Sisi tumebakia katika giza totoro, katika hali za aina kadha.
Na fikra zao zile Allah.
Sikiliza nini kilichotokea.
Naam.
Tukielezea tarikhu ilmu zaraa, kwa maana historia ya ilmu ya kilimo ilikuwa kama ifuatavyo.
Naam.
Tunasema kanat hunaka thawratun ilmiya fil wilayati almuttahida. Katika nchi za Amerika walipata utajiri na pato na wakamiliki uchumi wa hali ya juu. Lakini hayo badaat biqanun Hachi, ilianza kwa kanuni ambayo walioita Hashi. Kanuni hii ilianza mwaka 1887. Hii kanuni ya kilimo waliweka mwaka 1887, alladhi istakhdama fihi mustalahu ilmu zaraa, ambapo ndani yake walitumia mustalaha wa kwamba hii ni ilmu ya kilimo.
Sasa. Sawa.
Angalia, mwaka 1887 ndio wanakuja watu wanatengeneza ilmu zaraa, yani wanaweka kitu cha namna hiyo, wakati Waislamu ilmu hii tumekwisha fundishwa toka karne ya 7.
Ya saba huko sasa.
Unaona mambo jinsi yanavyokwenda.
Naam.
Sasa sikiliza nini kilichotokea. Wa masdaru hadha alqanun, na wao wakawa wanasema ya kwamba chimbuko la kanuni hii ya ilmu ya kilimo binaa ala raghbati almuzari'in Fi ma'rifat mukawanati as-samad as-sinai hinaidhin wajaa qanun Smith Hayuz sana 1917 liyauda bithaqafati az-zara'iyya ila sabiqi ahdiha. Wanasema ya kwamba na chimbuko la kanuni hii lilijengewa kutokana na namna ya tafiti zilizofanywa kutokana na wakulima, na wakabaini kuna mahitajio ya kutengeneza samadi, kwa maana mbolea ambayo bila shaka itakayoifanya ardhi kuwa na rutuba mara kadhaa, na hali ya namna hiyo ikawapelekea wao kupata mazao yaliokuwa mengi kabisa. Na hii ilikuja katika kanuni walioita Smith Hughes. Smith Hughes hii ni kanuni iliyoasisiwa mnamo mwaka 1917.
Sawa sawa.
Haya ametufundisha Allah ndani ya Qur'an, karne ya 7 kwa Bwana Mtume Muhammadin.
Naam. Ya saba. Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Lakini tunaona biidhnillah subhanahu wa ta'ala, tulitakiwa Waislamu tuyasimamie haya kwa ufasaha wa hali ya juu. Leo wameingia Mayahudi wakatengeneza fikra kwa Waislamu ni watu duni, watu dhalili, wenye hali mbaya. Haya tunayaacha. Kazi yetu sisi ni moja. Ukimkuta shekhe, yani yeye ni imamu, basi yeye ni mufti anatoa fatwa.
Sawa sawa.
Mwalimu wa madrasa ni mufti anatoa fatwa.
Sawa sawa.
Muumini ni mufti anatoa fatwa. Basi ili mradi hata vieleweki, yani nani mwenye jukumu la kutoa fatwa? Kila mtu anafutu. Ni shida, yani mtihani.
Sawa sawa.
Maana yake hatujui hata nafasi zetu sisi ni nini katika hali za aina kadha.
Nafasi.
Na watu wote wanaosoma wanasoma kwa ajili hiyo, ajue tu kwamba je, mtu akizini mchana wa mwezi wa Ramadhani hukumu yake nini?
Hukumu yake ni nini?
Basi tumeishia hapo, ndo tunajua sana, ndo Uislamu wenyewe umeishia hapo.
Sawa sawa.
Sio kweli, sio kweli. Uislamu una sekta mbalimbali. Watu wa magharibi walichungulia katika Qur'ani wakasema, dah, lau huyu Mtume Muhammad tungekuwa naye sisi, basi dunia nzima isingekuwa na matatizo katika hali ya aina kadha, kwa sababu ujumbe wake alokuja nao Bwana Mtume Muhammad umebeba sekta zote, ilmu zote unazijua wewe, umebeba ujumbe wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu wabarik wasallam.
Sawa sawa. Sallallahu alaihi wasallam.
Tulitaraji al-akh Sheikh Ramadhan, tutaona watu wasomi wa dini tukufu ya Kiislamu wamekwenda katika vyuo mbalimbali, wanarudi hapa, kila mmoja ana fani yake.
Naam mwalimu.
Karudi hapa, huyu ni mtaalamu wa kilimo, ili kadhalika atengenezee mazingira ya kufanya kilimo kilichokuwa bora, ameki utajiri, alafu baitu mali almuslimin itapata pato kubwa sana kutoka kwa huyu bwana, kwa sababu kuna vitu vinavyoitwa zaka ya mimea au mazao katika hali ya aina kadha. Sasa utapataje zaka ya mazao na hali ya kuwa watu hawalimi, hawajui kilimo kinafanywaje, hawana taratibu? Ni kweli kuwe kuna zaka ya kilimo alafu kusiwe na taaluma inayofundisha kilimo? Inawezekana ikawa ni kweli vitu vya namna hiyo? Haiwezekani. Ukiona Mwenyezi Mungu anasema mtoe, maana yake kakufundisheni na namna ya kutafuta biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Sawa sawa. Naam.
Hii ilikwenda katika mwaka 1917 ili warejeshe ile hamasa ya mazao yaweze kupatikana katika hali ya aina kadha. Walakinna al-asas al-ilmiya, lakini taasisi maalum za kidunia kanat qad tashakalat wa fima yali am, ilikuwa tayari zimekwisha ungana na kutengeneza mazingira mazuri, na hayo pia yalidhihiri mnamo mwaka 1906. كانت النفقات الحكومية للولايات المتحدة في مجال البحث العلمي تفوق النفقات الأهلية ولمدة 44 عاما متواصلة.
Naam.
Baada ya hawa kufanya utaratibu wa kilimo na baada ya kulima katika hali iliyokuwa bora, mnamo mwaka 1906 walipata mazao ambayo serikali ya Wilayati Almuttahida kwa maana ya Amerika ilifanya tafiti ya kile kipato ambacho walichopata ilikuwa ni zaidi ya kilimo au kipato walichokipata wakazi au raia wa nchi zao takriban kwa muda ambao wanaweza kutumia chakula hicho kwa muda wa miaka 44 mutawasila.
Yenye kufatana bila kuwa na njaa, bila kuwa na matatizo ya hali ya aina kadha. Unaona jinsi wanavyotumia mawazo ya Qur'an, wanatumia taaluma ya Qur'an na wanafaulu.
Allahu Akbar.
Sisi wenyewe tumebakia kuradiana, kutukanana, kufarikishana, ili mradi tu tumekuwa ni watu wapuzi wapuzi, wajinga wajinga, wakati tupo katika mwangaza ambao bila shaka ungetufanya kuwa katika hali iliyokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Kuradiana tu. Sawa.
Leo ukizungumzia uchumi wa Kiislamu, kuna majitu yanaparamisha mishipa ya shingo na kuona kwamba hiki kitu hakikutakiwa sisi tuwe hivi.
Ni kweli. Hakikutakiwa.
Yaani yeye mwenyewe ni mpumbavu mtu wa namna hii, alafu anapumbaza na wengine wenye akili mfano wake yeye, wakubaliane na yeye kwamba Muislamu ni mtu fakiri, mtu duni, mtu choka mbaya, njaa kali, huyo ndo Muislamu sahihi. Hii ni hatari shekhe.
Na hapo mwalimu, kuna comment moja niliona kuisoma na nikaona kwamba ni huyu mtu kama ni katika wale watu ambao tayari wameshakalilishwa fikra kwamba Waislamu wote tuwe mafakiri tu, kwamba hatujiwezi.
Naam.
Kumbe Qur'ani nayo imetufundisha baadhi ya sekta mbalimbali na Mtume Muhammad naye kaja kutuweka sawa.
Sahihi. Sallallahu alaihi wasallam.
Yeye anasema kwamba kama Qur'ani imetufundisha kilimo, vipi mbona Mtume akulima?
Sahihi kabisa. Sahihi. Sahihi. Hili ni swali ambalo mtu anaweza akajiuliza katika hali ya aina kadha. Kama Qur'ani imetufundisha kilimo, mbona Mtume sallallahu alaihi wasallam hatukumuona akilima?
Mwenye kulima, naam.
Katika historia yake hatujaona akilima. Naam, hapa vizuri sana, swali zuri sana al-akhi Sheikh Ramadhan. Majibu ni haya. Sio kila kitu atafanya yeye Bwana Mtume Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mtume Muhammad ni sawa na raisi. Raisi maana yake ni nini? Yeye ndo anasimamia zile sekta zote. Na ndio maana kukawa kuna kitu kinachoitwa zaka ya mazao.
Sawa sawa.
Zaka ya mazao aliyofundisha ni nani? Ni Bwana Mtume Muhammad.
Mtume. Sawa.
Maana yake anajua kwa namna yoyote ilmu ya kilimo pia imefundishwa ndani ya Qur'an na rumuz, alama za kuwa hapa ipo ilmu ya kilimo, Mtume sallallahu alaihi wasallam ameiweka. Kwa hiyo watu wapite katika hiyo, sio kwamba na yeye Mtume lazima ashike jembe.
Sawa sawa.
Maana yake Bwana Mtume ni kama rais.
Sawa sawa.
Rais leo hawezi kusema kwa kuwa yeye ana wizara ya kilimo lazima na yeye akashike jembe.
Basi ashike jembe hapana. Sawa sawa.
Bali yeye hutoa maelekezo tu kwamba mambo yako kadha kadha, kiona kuhitajika ni kitu fulani kipatikane na mfano wa hayo katika mazingira kama haya.
Sawa sawa.
Ndivyo ilivyo katika hali za namna hiyo, al-akh Sheikh Ramadhan.
Naam.
Sio kwamba mtume aonekane naye anatandika nyaya za wiring katika majumba.
Sawa sawa. Allahu akbar.
Haiko hivyo.
Naam.
Bali mtume anatoa rumuz, alama za ilmu, alafu unapewa fursa we kuingia katika ilmu ile ili upate natija.
Naam.
Na ukiona mtu anatoa alama ya ilmu, maanake ni mjuzi zaidi.
Mjuzi.
Ndio maana akakuwekea alama, kwa sababu anajua uko ndani utakwenda mwenyewe ukapate makubwa biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ukiona mtu anasema mtume akulima, ndio maana na mimi silimi, jua kabisa huyu ni jahil murakkab, ni mtu mjinga kuliko wajinga wote.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Inatakiwa tuamke ndugu zangu, tuamke. Ni mawazo ya Kiyahudi tumetengenezewa, na baada ya kutengenezewa mawazo tumeyakubali, baada ya kuyakubali tumeyapa nafasi tukayafanya ni katika sehemu ya dini.
Sawa sawa.
Jamani, narudia tena maneno haya, Muislamu inatakiwa awe ni mtu mwenye pesa nyingi, Muislamu inatakiwa awe ni mtu mwenye mali nyingi, Muislamu inatakiwa awe ni mtu mwenye uchumi mkubwa. Ndivyo Qur'ani inavyosema biidhnillah. Na hii tunaeleza tu sekta ya kilimo al-akhi Sheikh Ramadhan, lakini aya hizi tatu zimebeba takriban fani za aina 9 ambao tutakuja kuona, tutakwenda kipande baada ya kipande, tutaziona hizo fununi, hizo fani zilizobebwa ndani ya aya hizi biidhnillah, ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Sawa sawa. Sawa sawa. Na mpenzi mtazamaji wa Sheikh Yusuf Diwani Al-Ghazali, hivyo ndivyo ambavyo Sheikh anamalizia, ama niseme ndio anatoa bado dondoo. Mimi niseme tu hizi ni dondoo moja moja, na ikiwa ndo kwanza kuna fani 9 ambazo Allah akijalia uzima basi tutakuja kuzizungumzia. Aya 9 hizi zina faida gani na zimebeba sekta mbalimbali katika maisha mazima ya Muislamu. Sheikh amesema kwamba sio kila kitu mtume anaweza kufanya, kwamba mtume ni mtu ambaye ni mjuzi, ni mtu ambaye anaagiza. Mfano tumeona kwamba katika sekta ya kilimo sio mpaka mtume ashike jembe awe analima ndio tukaamini kwamba mtume ndio kazungumzia kilimo.
Al-akhi Sheikh Ramadhan, kuna mtu mmoja, unajua siku hizi kuna ilmu za kukaririshana, yani kuna watu wanakaririshwa Maneno fulani hivi na wanakaririshwa kwamba haya ndiyo ya mtume mwenyewe.
Naam. Ni kweli mwalimu. Ni kweli.
Unaona? Alafu sasa yani ni kama vile watu wanawekwa kwenye chupa fulani hivi, alafu juu wanafungiwa mfuniko.
Wanafungiwa sawa sawa
Wakishafungiwa ule mfuniko, maana yake ni nini? Wanaambiwa maisha ni haya ya ndani ya chupa, na wanaambiwa nje ya chupa hakuna maisha, na wao wanaamini ndio hivyo, na hawana mpango wa kutafuta ilmu mahala pengine, kwa sababu tayari walishamilikiwa na mawazo haya.
chupa haya, kuna maisha. Allah.
Sasa kuna mtu mmoja anaweza kusema mtume kama alikuwa tajiri, alikuwa na maghorofa mangapi?
Allahu akbar.
Na ghorofa lake lilikuwa na vyumba vingapi?
Na vyumba vingapi?
Na lilikuwa wapi? Jamani, wapo marais wengi tunawaona duniani.
Allahu akbar. Naam.
Alikuwa rais, ukisikia rais ndio mtawala wa nchi, fedha zote ziko chini yake, idara zote, sekta zote ziko chini yake.
Chini yake sawa sawa.
Lakini ukienda kwa huyo rais mwambie wewe una maghorofa mangapi? Ana kijumba chake tu cha kulala, kina vyumba vitatu, si mambo yapo hayo.
Cha kawaida.
Haina maana kuwa na kijumba kile maana yake ndo fakiri au maskini.
Allahu akbar.
Maana yake ni mtu mwenye kujiweza, lakini kaamua maisha yake kuwa haya kwa sababu ya kujinyenyekeza kwa Mola wake, basi katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo mtume kutokuwa na ghorofa kama anaofikiria.
Sawa sawa.
Alafu jambo la pili, pia panaangaliwa utajiri kutokana na zama hizo, zama za mtume.
Sawa sawa.
Ili mtu awe tajiri ilitakiwa aweje?
Awe mje. Sawa sawa.
Lazima hichi kitu pia ukifahamu, lazima kifahamike vizuri.
Ni kweli. Sawa sawa.
Kwa mfano, siku moja mimi nilikuwa nimekaa na mama yangu mzazi, katika cheti chake cha ndoa nikaona katika ile fedha ya mahari ambayo aliolewa kwa mahari ile, mimi nikamwambia mama, yani kama ingekuwa ndo hivi, mimi ningeoa wake wengi sana.
Naam. Aolewa naye. Allahu akbar.
Akanambia, wewe unafikiri hela ilikuwa mchezo?
Kuipata.
Yani hela kuipata ilikuwa ni zaidi ya hiyo milioni 10 unayohesabu sasa hivi.
Allahu akbar.
Nikashtuka. Kwa hiyo ina maana zamani utajiri ulikuwa ule, ile ambayo kwa sasa ni milioni 10, wakati ule ilikuwa ni hela ndogo sana ukiitamka siku ya leo.
Ndogo sana.
Basi ndivyo ilivyo katika mazingira kama haya. Kwa hiyo ni lazima uwe na ilmu albai'a, yani ilmu ya mazingira, mazingira ya sasa yapoje, ya zamani yalikuwaje, ndio unaweza ukajua, kumbe huyu alikuwa bilionea katika zama zake biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Sawa sawa. Na mpenzi mtazamaji wa Shekhe Yusuf Diwani, Shekhe, umeweza kulichukua swali langu na kuweza kuliuliza we mwenyewe na kulijibu. Maana huyu mtu bwana, niliona comment yake kwamba akijadili na niliona Shekhe ulimjibu bila aya bila hadithi.
Sahih. Sahih.
Sasa alikuwa anazungumza kwamba hiyo gorofa vyumba, nikasema do, mtume naye kumbe angekuwa na gorofa sasa hivi angevimba.
Unajua yupo msemi mmoja anasema aljahiru yara dhallama wa yahsab an-nura, ya kwamba siku zote mtu mjinga huwa anaona giza alafu anahisi lile giza lenyewe ndo nuru yenyewe.
Allahu akbar.
Unaona shughuli. Kwa hiyo huyu kumbadilisha ni ngumu sana, kwa sababu giza wewe unaona bana hili giza, hii ndo nuru.
Hii ndio nuru.
Sasa huyu wa namna hii utamfanyaje? Mwache kwenye giza lake tu.
Allahu akbar.
Tarhaquha qatara, giza totoro limemfunika mtu wa namna hii.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Naam,
Na mpenzi mtazamaji, hivyo ndivyo ambavyo shekhe ameweza kumalizia, nami niseme tu tukutane katika kipindi kijacho ambacho tutaenda kuangalia ndani yake ya hiki kilimo ambacho tumefundishwa ndani ya Qur'ani. Lakini pia shekhe ameweza kuzungumza aya tatu ambazo zimebeba fani tisa ambazo tofauti tofauti, ambazo tutaona sekta mbalimbali ambazo Uislamu umetufundisha ndani ya Qur'ani.
sahih.
Licha ya uchumi, basi kuna fani mbalimbali ambazo Qur'ani imetufunza, lakini pia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatufundisha katika njia iliyonyooka.
Sallallahu wa barik wasallam.
Tusibaki kuwa mafakiri, tusibaki kunyongea tu kusema kwamba sisi ni Waislamu, ni watu wa hali ya chini kabisa, hatupasi kuwa na hela, hatupasi kuwa na kitu chochote. La, Qur'ani imetufundisha na Mtume akatuweka sawa kabisa. Mimi na wewe tuliyekuwa na elimu, basi tuitoe katika makaratasi, tuipeleke katika vitendo ili tupate pesa na tumeki mane kama shekhe anavyosema. Na shekhe, nimuulize swali la mwisho.
Tayyib.
Shekhe, pesa kwako unasemaje?
Mi pesa ndio mpango mzima. Yaani nikipata fursa ya kuitafuta pesa na kuipata pesa katika njia za halali, naitaka pesa nyingi sana.
Allahu Akbar.
Nimiliki magari mazuri, majumba mazuri na wake wazuri wazuri, alafu nitengeneze vizuri akhira yangu, nikale bata na Mtume Muhammad Tayib.
sallallahu alaihi wasallam. Naam, niseme salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.